Ngoja nije nipambane kwa ajili ya watoto wangu. Leo hii familia yangu ndo inayonikandamiza, ndo inayonirudisha nyuma. Haki ya Mungu sielewi. Niombeeni, siko sawa, siko vizuri jamani. Natamani hata nichukue Clorox ninywe nife, nimekata tamaa, sielewi. Nilikuwa napitia changamoto kwenye ndoa, nawaambia wazazi kama wazazi, hamna anayekuwa upande wangu, kwa sababu mwanamume ana pesa, hakuna anayekuwa upande wangu, hakuna anayenipa ushirikiano. Nikaamua kutafuta pasipoti bila kumwambia mtu yote, nimeondoka, nimeacha watoto wawili wa kike na wa kiume, watoto wadogo nimewacha kwa mwanamume, lakini nimesema family life, acha nitoke mimi niende nikapambane. Leo hii mwaka mmoja na miezi mingapi yoyote pesa imeenda bure. Sioni tena sababu ya kuishi. Hata ikitokea mimi nimekufa, asije akasema nimeuliwa na Mwarabu, ndugu zangu ndo walioniua. Jamani, wapambanaji wenzangu, naomba mniombee kwa kweli, siko sawa, siko sawa. Na rekodi hii video, siko sawa, nimekata tamaa, nimekata tamaa ya kuishi kabisa. Kuna muda nawaza hata kujimaliza, nawaza hata nichukue dumu la Clorox ninywe nife. Sioni faida tena ya kuendelea kuishi, sioni faida ya kuendelea kuishi kwa kweli. Nimekuja Omani mwaka juzi, mwezi wa 7 mwaka huu namaliza mkataba. Kwa kipindi chote hicho nimekuwa nikijitahidi, natuma pesa kwa familia yangu waninunulie kiwanja. Kikanunuliwa kiwanja, wakati wanaandikishiana kila kitu, wakachukua video wakanitumia, wakachukua mpaka karatasi wakanitumia. Nikatuma picha zangu ikabandikwa pale. Baada ya hapo ile karatasi ya kiwanja ikaenda na mama. Mama yeye yupo kijijini. Dada yangu na mdogo wangu anayenifuata mimi wao wapo, mimi ni mtu wa Tanga, wao wapo Muheza. Baada hapo nikawa natuma pesa kwa yule dada yangu, anatoka anachukuana na mdogo wangu, wanaenda wananunua tofali wanapeleka saiti. Nikanunua tofali mpaka zikafika tofali za milioni 3, tofali 3,100 pamoja na usafiri, thamani yake ni 3,600,000. Nikatoka, mnajua ujengaji wetu wa kimaskini, nikatuma pesa yanunuliwe magari ya mawe, magari ya mawe matatu, waekeze simenti dukani. Hapo kwenye kuwekeza simenti ndo nilipoanza kuona mashaka, ndo nilipoanza kuwa na wasiwasi. Nikawapigia simu, mmeshaenda kuwekeza simenti dukani, nipeni risiti, nitumieni risiti, kwa sababu hata walipokuwa wakinunua tofali wanapiga picha, wanachukua video wananitumia, nipeni risiti. Wakaniambia risiti hatujachukua kwa sababu kule dukani yule mwenye duka ana risiti ya mkono, sisi hatutaki ya mkono, tunataka ya mashine. Nikawauliza, na pesa mmemwachia? E, pesa tumemwachia. Nikamwambia hivi kweli mnamwachiaje mtu pesa ambao hamumjui hawajui, mmemkuta tu dukani, mumwachie pesa awape, alafu muache kuondoka bila risiti, msubiri risiti ya mashine. Naomba mrudi mkaandikiwe hiyo hiyo risiti ya mkono, mnipigie picha mniletee. Wakakaa ndani ya siku 4 wakanitumia risiti, lakini ile risiti haina jina la mwenye duka, haina namba ya simu wala haionyeshi duka liko sehemu gani. Kwa mimi ninavyojua, ukinunua kitu dukani ukipewa risiti, risiti inaonyesha Kwamba hii duka lipo sehemu gani, mwenye duka ni fulani, namba ya simu pale. Nikauliza hii risiti mbona hivyo? Akasema oh, hii risiti sijui lile duka ni dogo bado hana risiti hiyo unayotaka wewe. Nikasema sawa. Nikatuma pesa, naambia nataka muende mkalimie kiwanja, nataka muende mkalimie kiwanja, lakini sitawatumia pesa mpaka mlime kiwanja, mchukue video mnitumie. Wakatoka wakaenda wakaanza kulimia kiwanja cha mdogo wangu, wakaja wakalimia kiwanja changu, wakatuma video, tushamaliza. Nikawatumia pesa zao shilingi 60,000. Nikaambia nataka mtoke muende hapo dukani ambapo mmewekesha hizo nondo na simenti. Kaniambia sawa. Wakatoka wakaanza kunipiga Kiswahili nao, mara pikipiki sijui imepata pancha, si tupo kwa fundi. Mmoja akasema mimi naenda kwa dukani. Dakika 2 akanitumia namba. Nikamwambia mimi si nimekwambia uende dukani unipe niongee na mwenye duka. Au simu yangu ilikuwa imezima chaji, kwa hiyo namba hiyo hapo ya mwenye duka. Nikamwambia sawa, nyie nendeni. Nikakaa ndani ya siku kama wiki, nikamtafuta mtu yuko Tanzania, nikamwambia bwana, mimi nina mashaka moja mbili tatu, hebu chukua hii namba. Akachukua ile namba akapiga, akajifanya tu yeye kama anataka kununua simenti. Alo, mambo vipi? Upo dukani hapo, natuma vijana wangu waje wachukue nondo 10 na simenti 10. Akamwambia mimi sio muuza duka, mimi ni fundi. Wewe ni fundi, sio muuza duka. Yule mtu akaniambia, bwana, hii namba waliokupa wewe sio namba ya fundi, sio namba ya muuza duka, ni namba ya fundi. Hapa watu mpaka hapa wanakuzungusha hivi, kuna mchezo wanakuchezea. Nikasema kwa hapa nifanyaje? Kwa nini wanakataa kunipa namba ya dukani? Nikaacha. Nikaamua mimi kutoa fundi nikamtumia nauli, nikamwambia nakupa nakutumia nauli hii hapa, nataka utoke uende mpaka Tanga. Wale watu nikawapigia simu, dadangu na mdogo wangu, nikawatumia message, jamani, nashukuruni sana kwa mliponisaidia kuanzia kununua kiwanja mpaka kununua vifaa. Hapa palipobaki naona hamnipi ushirikiano ninaohitaji. Kwa hiyo hapa palipobaki mimi ninaleta mafundi wangu mimi mwenyewe, ninaleta mafundi wangu mimi mwenyewe. Kaniambia sisi hatuwezi kupokea fundi yoyote kwa sababu sisi tayari tushatafuta fundi. Mshatafuta fundi vipi? Basi mimi nyumbani kwetu hawana simu kubwa kijijini, kwa hiyo mimi mpaka nitie vocha kama hivi riali 5 ndo niwapigie. Nikapiga simu kwa baba mpaka mimi sasa hivi nimeamua nilete mafundi wangu. Kwa hiyo naomba mafundi watakuja muwape ushirikiano. Jana nikatuma 100,000, fundi akatoka na mwenzake wakapanda gari. Wanafika Muheza, wanapiga simu, jamani, sisi ni hao mafundi mlioambiwa tutakuja kujenga. Fundi anaambiwa hakuna saiti mtakayoenda kujenga, huyo alowatumia nauli mwambieni awatumie nauli mrudi hapa, hakuna mtakachojenga. Wakakataa kuwapa ushirikiano wale mafundi. Mpaka sasa hivi nimebaki nimechanganyikiwa, niko njia panda, niko njia panda mimi sio sijui kama hicho kiwanja kipo kilinunuliwa kweli, sijui hata kama hizo tofali zilinunuliwa kweli, sijui hata kama hizo simenti na nondo zilinunuliwa kweli. Nimebakisha miezi 4 sijui nimalize mkataba, sielewi. Haki ya Mungu, napiga simu hakuna mtu yoyote anayenipa ushirikiano, amekataa. Nimeacha watoto wangu, nimeacha wanangu wadogo, nimesema ngoja nije nipambane kwa ajili ya watoto wangu. Hii familia yangu ndo inayonikandamiza, ndo inayonirudisha nyuma. Haki ya Mungu sielewi. Niombeeni, siko sawa, siko vizuri jamani. Natamani hata nichukue Clorox ninywe nife, nimekata tamaa, sielewi. Nilikuwa Wadogo nimewacha kwa mwanamume, lakini nimesema family life, acha nitoke mimi niende nikapambane. Leo hii mwaka mmoja na miezi mingapi yoyote pesa imeenda bure. Sioni tena sababu ya kuishi. Hata ikitokea mimi nimekufa, asije akasema nimeuliwa na Mwarabu. Ndugu zangu ndo walioniua, baba yangu na mama yangu ndo walioniua, sijauliwa na Mwarabu. Ikitokea nimeshindwa kuvumilia haya maumivu, nimekunywa sumu, nimekufa au nimepanda juu ya ghorofa nimejitupa, hakuna Mwarabu alioniua. Walioniua ni wazazi wangu, ni baba yangu na mama yangu.